Inaitwa time management. Wanafunzi mko katika dreamer stage. So expectation, mategemeo ya jamii ni kwamba katika view of parenting unategemea ukiwa na miaka 2 utapewa majukumu ya miaka 2 sawa sawa na body size yako, sawa sawa na mwili wako, sawa sawa na akili yako, sawa sawa na udogo wako ulionao. Lakini unapozidi kukua, majukumu yanaongezeka, mategemeo ya jamii juu yako yanaongezeka katika engo zote ulizonazo. Sawa. Matokeo ya jamii na mategemeo ya jamii kwako yanaongezeka, na yanapoongezeka yanakufanya upate changamoto kwamba kumbe ninapoongezeka kimo na maarifa nazidi kuongezeka kumpendeza Mungu na wanadamu na kupendeza ule mpango na ufikia ule mpango ambao ameukusudia. Kuna siku hautakuwa tena, utaishia hapo. Hii vertical growth ya mwili wako kuna sehemu itaisha pap, alafu utaanza kukua horizontal, nayo kuna sehemu itakata pa. Haya sasa, Mungu ametengeneza wanadamu kuweza, sisi tuna utukufu ambao uko contagious, yani na uwezo wa kufanya kitu. Watu walioko Marekani sasa hivi wakasema Mungu ni mwema sana, amemtumia sana yule kijana pale, na tunataka tu replicate ile model pale ikatumika na kwa mtu mwingine kule, kwa sababu Mungu ametupatia hiyo, tuna hiyo potential kama wanadamu kwa kutumia tu conscious. Kwa hiyo watu wengi wanaposikia kukua wanawaza kuongezeka mwili, kuongezeka na urefu. No, maturity sio age. Yaani kukua na kupevuka sio swala la kiumri pekee, ni swala la kimaarifa na swala la kitaarifa na swala la kitabia. Anayekubali kuwa na nidhamu ya kupoteza vingi sasa hivi ataokoa vingi sana mbeleni. Na ndio maana tabia ya saving haiko na weak people. Tabia ya kusave, kutunza rasilimali, kwamba sitatoka ndani mpaka nimezima feni, nimezima AC, nimezima TV, nimefunga bomba la maji, kwa sababu ile utility inapotea. Ile ni nidhamu. Ukishagundua wewe ni mtoto unacheza nje, TV iko on, feni iko on, umeacha na taa inamulika, unasubiri mama aseme kazime, wewe ni tatizo kwenye jamii. Change before it's too late, kwa sababu hautakuja kuafford kuwa hata na huo umeme ambao mzazi wako anao. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hata kukitunza huwezi. So in as much as you abuse present resources, kwa sababu unaharibu rasilimali zilizopo, huwezi kupewa rasilimali zingine. Mungu anasema kwenye ule mfano wa Yesu, akampatia mtu dinari, talanta. Kuna mwingine alipewa 10, kuna mwingine alipewa 5, kuna mwingine alipewa 1. Mwenzetu yule akazifukia bana. Anakuambia wewe unavuna usipopanda, wewe sijui nini nini. Bwana, Biblia imetuambia Mungu ndo anayetufundisha tupate faida, si ndio bwana? Anataka tupate faida. Na ni nani ambaye anaanza kupanda, anaenda kwenye vita au anataka kupanda mlima, asijipange kwanza, nitatumia mbinu gani kwenda kupigana na adui huyu, au kama nataka nikapande mlima nitatumia mbinu gani? Ndio inaitwa planning. Biblia imetufundisha katika kitabu cha Luka. Kwa hiyo naomba nizungumzie time management. Phase ya kwanza ya maisha ya vijana wetu wa primary na secondary inaitwa dreamer stage. Hiki ni kipindi cha kujifunza. Kajifunze. Hakikisha unajifunza yale maeneo niliyoyasema. Ya pili, kipindi cha miaka 18 mpaka 36 kinaitwa establishment stage. Hiyo ni trial and error. Utajaribu vitu vingi vitafeli, sio kwa sababu una pepo, ndio muda wake. Keep trying. Kuna kitu kitatiki. Tunaanguka mara 7, unanyanyuka ya 8 and you kick as if hujawahi kuanguka. That's it. Mungu hakutuumba kufanya reverse. Ndio maana ukifanya hivi unaanguka. Ametuumba kwenda Mbele. Tuna potential ya kusogea mbele na kuchuchumilia yajayo. That is our potential. Kwa hiyo kwenye establishment stage, upo hapa ni kijana umezidi miaka 18 na uko kati ya miaka 18 mpaka 36, hakikisha umechagua vitu vifuatavyo. Naomba niseme, jaribu sana product, bidhaa gani unaileta duniani, jaribu. Kwa jaribu biashara hii, ikishindikana jaribu tena, tafuta maarifa sahihi ya hiyo biashara, scale it, ikuze. Inawezekana. Hata kama mtaani kwako hakuna ambaye amefanikiwa kwenye hiyo biashara, kawatafuta waliofanikiwa, hata kama wako Msasani, nenda. Hivi nyewe wenzangu mnafanyaje? Huwa mnajumua wapi? Na mnauza shilingi ngapi? Faida yenu inakaaje? What are your margins? Hebu nielekeze bana, huwaga mnafanyaje? Wewe setup yako hii ninayoiona inavutia watu wengi sana. Imekuwaje? Mimi nataka niwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Eh bwana, we bwana, hata leo nimekuletea shilingi 70,000 hapa uongeze soda. Anakusaidia, anakufundisha, anakupa siri. Kuna kitu kinaitwa mbinu na kuna kitu kinaitwa siri. Siri za Mungu ziko kwa wachache sana. Lakini God's ways most people knows. Mungu hufanya kazi katika namna hii. Wengi wanaweza wakahubiri, lakini wale carriers of the kingdom secret, they are very few. Na wanasema kwa sound code tu jambo linatokea. Kwa hiyo ukimjua mtu ambaye anafanikiwa kwenye jambo ambalo unataka ukafanikiwe, kajifunze, alafu anzisha, kosea, rekebisha, kosea tena, rekebisha tena, rekebisha tena, mpaka kitu kinasimama. Na ukijisikiliza ndani ukagundua kwamba kunasema hiki kitu achana nacho, achana nacho, kajifunze kingine. Ndio stage ya kuestablish mambo. Talanta nyingi duniani zilipevuka katika kipindi hicho cha miaka 18 mpaka 36. Ulimaliza shule, na kama ukumaliza shule umeshaacha lawama kwa sababu tayari muda wa shule ushapita. Hakuna tena kurudi nyuma. Sitakuona unasoma elimu ya primary una miaka 25. Wewe tukutane mtaani huko, kuna vitu vingine unaweza kufanya ukafanikiwa kuliko hata hao wasomi. Kwa hiyo uko hapa, usijidharau. Weka, nina bidhaa gani ninataka kuipeleka duniani, ninahakikisha imefika level ya kimataifa. Itaanza local, itaanza na jina langu local. Nobody knows it. Hakuna anayejua hii biashara, hakuna anayejua hii talanta. Itaanza kidogo. Katika udogo huu nitawekeza kwenye ubora, nitawekeza kwenye partnership, ushirikiano, kuhakikisha kwamba inakuwa. Nitawekeza kwenye uvumbuzi, innovation, kuhakikisha kwamba biashara yangu ilivyoonekana jana haionekani hivi kesho. Nitawekeza katika kujaribu idea mpya. Wanasema best ideas are not yet thought of. Kwamba mawazo bora bado hatujafikia, hatujafikiri. Nitafikiri zaidi. Na kama mimi siwezi kufikiri zaidi, nitaenda kuangalia wenzangu wanatumia mawazo gani, alafu nitakuja kuyatumia kwangu kwa kuyaongeza na neno la Mungu, na nimeyaombea kwa nidhamu nzuri. I say vitu vinawezekana. Kwa sababu hapa mbele tunapata divine favor. Tayari tuna kibali cha Mungu. Kilichobakia ni nini? Kama kibali cha Mungu tayari tunacho, utekelezaji. Una miaka 36 mpaka 45. Hiyo inaitwa builder stage. Ndio maana unamsikia mtu anaitwa director so and so. Hiyo age kutoka 36 mpaka 45 ukileverage vizuri ni potential age. Hapo hatutegemei wewe kuanza mambo mapya. Umeshafanya makosa mengi, sasa hivi sasa una uzoefu wa maisha yako. Ideas ambazo ulikuwa unataka kuzifanyia kazi, nidhamu ambayo unataka kuwa, na kama unataka kufikia chochote, the ultimate point of every career iko katika muda huo. Na ndio kijana ana nguvu, ana uzoefu, ana pesa za kuanzia jambo lake na kulikuza zaidi. Ni kipindi hicho. Hapo ndio tunatoka kutoka kwenye local kwenda kuwa national. Alafu tunatoka national tunaenda kuwa global brand.
Kutoka hapo 45, ukifika miaka 45 unakwenda juu kidogo, hata kama umechelewa kwenye hii phase ninayosema, kwa sababu wengi hapa ni vijana, unaweza ukaingia ukaforce kwamba mimi niko kwenye establishment stage, lakini nitaifanya establishment na builder kwa pamoja, kwamba nitahakikisha ninajianzisha na kujijenga kiasi kwamba kutoka kwenye local ninaingia kwenye national. From national, jamani, kuna mtu ana mgahawa mzuri, anahudumia wateja wake vizuri, da, akipita pale Mbeya anafika mahali anasema kuna mwekezaji yote ana hela hela hapa Mbeya, nani, hebu njoo uone hapa da nilichokifanya. Kwa hiyo nenda kaweke pale Mbeya, afu weka jina kama la kwangu, alafu utakuwa unanilipa kila mwezi kiwango fulani cha pesa, kwa sababu wakati tuna launch tutasema kama ile ya da tuna launch hapa, alafu naenda tena Zanzibar, namtafuta tena franchise mwingine, naenda tena, alafu mwisho wa siku mnasema hii kampuni ina mamigahawa mengi. My friend, ni mtu mmoja ambaye alikubali kuanguka kuanguka kusimama, alafu akagundua asimami peke yake, akaamua ajitanue kitaifa, ndio tu anasogea mbele. Uchumi wa kijana wa Kitanzania kuelekea kuyakomboa maisha yake hautegemeani na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe, whether unaenda kanisani au huendi, ni wewe mwenyewe. Na ndio maana hizi taarifa naomba zifike mbali. Kamwambie na kijana mwenzako, kama hakuna bidhaa unayoiproduce, kama hakuna huduma unayoitoa, kama hakuna changamoto unayoitatua, usitegemee kupata pesa, kwa sababu serikali haina pesa za bure za kukupa tu. Nani anazo hapo za kumpa mtu bure ambaye hatatui chochote? Ukija nyumbani kwangu ukitaka pesa nitengenezee kitasa, umetoa huduma ya kutengeneza kitasa, nitakulipa pesa. Umeniuzia viatu, una product inaitwa nini? Shoes. You sell shoes. Niwaambieni tu, utajiri wa haraka sana uko kwenye bidhaa. Nenda kauze bidhaa, tafuta bidhaa kauze. Kubali kuwa machinga kwanza. Aliyeniuzia hii iPhone yuko Kariakoo, nina historia naye. Nilianza kununua iPhone 6, hii ni 15 Pro Max. Nilianza kununua kwake ikiwa iPhone 6, na simu ya gharama sana kwenye duka lake ilikuwa ndo iPhone 6. Anaitwa Ibrahim. Navyoongea sasa hivi yuko Dubai. Hajawahi kwenda shule, mambo hayakwenda vizuri sana, lakini alichagua kuwa na nidhamu ya pesa yake. Akiwa kwenye duka la mtu akauza vizuri, akaomba ajifunze kufungua la kwake, akaanza na simu mbili. Leo hii anatuuzia simu kwa bei ya jumla. Wengi hata sasa hivi nikikuonyesha message, kaka anaenda Dubai asubuhi amenitumia. Miaka mingapi? 5 iliyopita. Ile pesa angetaka kuitumia na kuhonga wanawake, angekuwa wapi? Kwa hiyo kijana huko hapa, jitafute my brother, jitafute. Kuna sehemu utajipata tu. Kuna binti huko hapa, jitafute. We unajua kushona vizuri, Instagram ipo. What are you waiting for my friend? Tuseme tunasubiri nini? Maombi? Tumeshaombewa, tunasali kila Jumapili hapa. We unasubiri nini? Brandi kubwa kila siku tunaona akina fulani tukiingia Instagram na wanatukwaza kwa sababu wanakata viuno vibaya. Wewe uliokoka uko wapi? Like minded. Niseme kwamba tunanunua kwa fulani. Where are you? Naomba nisiende zaidi. Kwa hiyo reward system, utathaminika kama kuna changamoto unaitatua, kama kuna product au bidhaa umeileta, kama kuna huduma unaitoa. Wakati wa kuendelea, kuna sehemu nilitaja time management. Watu wengi katika fezi zetu za maisha wamepoteza ubora wa maisha yao kwa sababu ya kuto kushika au kuitunza rasilimali muda. Baada ya hapa ndo nitamalizia na rasilimali fedha. Rasilimali muda, niwaambieni ukweli, duniani poteza chochote kinaweza kuwa replaced. Chochote, ila sio muda. Mungu yuko nje ya muda. Aliumba muda. He created time na akatuweka katika muda. It's only a prayer. Prayer unaweza ukaituma in future, ika replace the life you had in the past, ika influence the quality you have in the present. Prayer.
Spiritual world ina operate independent of measures of time. Lakini sisi wanadamu in the physical tunahitaji kuobserve muda na wakati. Nitasema hivi, kuna vile vitu ambavyo ukichora time management matrix ina upande wa kwanza ambao what's critical, what's important. Upande wa pili it is what's urgent. Upande wa chini what's not important. Upande wa pembeni what's not urgent. Kama ulikuwa unafanya jambo la msingi, akapita shoga yako, anapita kukusalimia, akasema Bwana Yesu asifiwe Mama Ana, au Bwana Yesu asifiwe Brother Emmanuel. Brother Emmanuel alikuwa ameconcentrate kwenye kinanda, anafanya corporate worship, anaandaa corporate worship, akaamua kutumia muda mwingi kwenye kusalimiana. Ameshaharibu muda wake wa mazoezi, ule hautarudi. Amepoteza utility ambayo alitakiwa ipate kutoka kwenye utunzaji wa muda. Kwa hiyo ukiweka, anza na vitu vyako vya muhimu. Ukiamka asubuhi, chora ile T matrix yako. Weka vitu vya muhimu leo naweka hapa. Vitu vya dharura leo naweka hapa. Vitu visivyo vya muhimu hapa. Vitu visivyo vya muhimu na visivyo vya dharura naweka hapa, sivifanyi. Kisicho cha muhimu na kisicho cha dharura sifanyi, no matter what. Naachia watu wengine wafanye badala yangu. Focus on the critical. Siku ina masaa 24. Alafu ina dakika 1140. Ina sekunde 86,400. Tajiri na maskini wote wamepewa sawa. Wote kwao siku, dakika, sekunde na milliseconds zinafanana. Na kipimo cha quantum of work, ubora wa kazi yao kimetofautiana. Kuna mtu anajiona akishafikisha 100,000 anaenda kulala. Kuna mwingine anakwambia ndo kwanza kuna kucha. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mmoja ametumia muda wake kutengeneza matokeo makubwa, kuna mwingine ameridhika na vidogo, na wa vidogo watapewa gawio sawa sawa na udogo wao, kwa sababu ndio wanaweza kuuendo. Umaskini ni tabia, sio kukosa pesa, nimesema. Na ndio maana tengeneza nyumba yako vizuri, alafu mpatie mtu mchafu. Ipange iwe safi, mpe mtu mchafu. Ukirudi imefanana na uchafu wa nyumba yake. Utagundua kumbe uchafu sio kuwa nyumba ni mbaya. Ni tabia ya mtu, na ndio umaskini ulivyo. Ni tabia ya kuridhika kwenye kufeli. Ukikataa kuridhika kwenye kufeli na kusema kuna kitu nimeumbwa nikifanye na nitahakikisha katika ubora kinafikia ule ubora, kile kipimo ambacho roho yangu inaridhika, ambacho ndio kipimo cha Kristo, ambacho kina depth, kina width, kina length. We dunia inakucelebrate. Lastly, nikiwa naenda kumalizia, naomba niwaambie hivi, usijifungie. Unajua maana ya kujifungia? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwanza tujinyoshe vizuri, maana nimeanza kuona kuna watu hapa wanalala. Ukiwa unaangalia mpira wa timu ile fulani, ulalaji wewe? Hapa kwenye jambo linalokuhusu wewe na maisha yako unalala. Mtikise na mwenzio, mtikise. Mtikise na mwenzio. Haya, tukae. Ndio nakwenda kumaliza. Kwa hiyo hatutafanikiwa mpaka tuwe tuna maono. Hapa ninaijadili sasa kitu kinaitwa business model canvas. Yes, kama mtaalamu wa elimu ya fedha sasa ngoja tujadili hako kapati ka mwisho. Wewe ambaye una dream za kufika sehemu fulani, basi tumia hii training ya bure kabisa. Kwanza makofi kwa mama mchungaji hapa. Makofi kwa mchungaji kwanza. Tupige makofi kwake. Manake isingekuwa ni kanisani, angetoa hela nyingi sana ili sisi kuweza kuja hapa. Mimi basically angenilipa tu pesa nyingi tu. Lakini kwa nimesema ni kanisani, Na huku ndiko nikozaliwa, basi nimesomeshwa na ada za sadaka za watu, basi walishanilipa. So naomba tuijadili sasa business model canvas. Pale juu ninaanza, maono yako ni yapi ya kifedha ya mwaka mzima? Una bajeti nyumbani kwako? Pesa inayotoka na inayoingia inaandikwa chini? Au tunaomba miujiza? Bwana nipe pesa. Shilingi ngapi mwanangu nikupe? Sijui baba. Nikikupa utafanyia nini? Baba unajua wewe. Haya. Una bajeti ya mwezi ujao? Leo hii spending zako unazofanya leo uliziandika jana na juzi, zinajulikana mwezi uliopita? Pesa unazotumia sasa hivi zimetokea wapi? Una bajeti yako wewe binafsi? Kabla tujaenda kwenye mambo ya biashara, uchumi wako wewe tu binafsi, personal finance, una bajeti? Kile chanzo kinachokupa pesa ni kipi? Una uwezo wa kukisema? Na katika kile chanzo unaweza ukasema nina duka, ni bidhaa ipi inayotoka sana kuliko zingine, ambayo hiyo haitakiwi kukosekana dukani, ambayo hiyo ndio inakupa faida yako kubwa? Ipi? Wapi umeandika? Partners wako wakubwa ili ukuze biashara yako ni akina nani? Kwa naomba tuijadili hiyo business model canvas inside out, nimalize. Sasa hivi nitakuwa na dakika chache sana tumalize. Kwa hiyo anza na maono yako pale juu. Kwa mwaka nataka kutengeneza shilingi fulani. Personal finance. Kwa mwezi. Kwa hiyo kile kiwango cha mwaka kama nimesema ni milioni 10, na gawanya milioni 10, gawanya kwa miezi 12. Napata pesa ya kila mwezi. Kila mwezi kama kwa mwaka nataka kutengeneza milioni 10. Kama kwa mwaka nataka kutengeneza milioni 10, naweka tu hesabu hapa kwenye calculator. Kwanza kwa nini nitumie mimi? Simu na simu. Fungua hapo, andika milioni 10. Fanya kazi yenu bwana. Andika milioni 10, alafu gawanya kwa miezi 12. Tuone kwa mwezi unatakiwa kutengeneza shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 830,000. Sawa. Kwa kila mwezi unatakiwa kufunga na 830,000 ili kwa mwaka uwe umetengeneza milioni 10 ukanunua ST unayoitaka. Safi kabisa. Mungu akubariki. Malengo. Na kama kwa mwezi unatakiwa kuwa na 830,000, kwa wiki je? Gawanya hiyo kwa 4. Unagundua ni 208,000. Kwa wiki unatakiwa kutengeneza 208,000. Wiki ina siku 7, lakini tunafanyaga kazi hasa siku 6. Kwa sababu Jumapili lazima tutumie hapa kivumbi na jasho. Haya, gawanya kwa 6. Umepata 34,000 kwa kila siku. Haya, masaa yako ya kazi kwa siku ni masaa mangapi? Masaa 10. Haya, gawanya kwa 10. 3,400 kwa lisaa. Katika masaa yako 10 ya kazi yanakutengenezea milioni 10 kwa mwaka. Lakini tukiona milioni 10 tunaona ni hela nyingi, nyingi sana. Kumbe ndio ile 3,400. Ile hela uliyokuwa una abuse kila ukiipata. Kuna mtu apate 3,400 kwa siku. Wengi hapa mnapata. Lakini ikipita huku inatokea kule. Hela ikiingia kwako ina mbio. Inachapa mbio, ina mwendo. Inapiga marathon. Asante, umenikumbusha marathon. Tuna NBC Dodoma Marathon tarehe 28 mwezi wa 7. Sasa ikiingia kwako inapiga mbio, inaenda kutumika. Na ikitumika haitengenezi thamani ya pesa nyingine, inatumika katika namna ya kupotea. Tusimlaumu Mungu na maombi ya mchungaji kwamba hayafanyi kazi hapa.
Tuna tabia mbovu za kipesa. Labda maarifa ndio tunayahitaji. Naomba niondoe hilo neno mbovu. Nimeanza kutumia sauti ya mama yangu. Haya, tunaendelea. Hii ni kwa lisaa, kwa milioni 10. Kwa milioni 20 utagundua kumbe kwa lisaa utakiwa utengeneza shilingi 7,000 tu. Kwa milioni 40 utagundua kwa lisaa itakiwa utengeneze shilingi 14,000. Na kwa milioni 60 unaongeza hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha yanapangiliwa, si matokeo ya siku moja. Ni nidhamu ya muda mrefu. Jenga consistency. Kufanya kitu, nidhamu ni nini? Kufanya kitu kile kile kwa matokeo, hata kama huyaoni, unaendelea kufanya over and over again mpaka matokeo yatokee. Ile ndio inaitwa nidhamu. Kwa hiyo nimeanza na personal finance. Hakikisha una bajeti inayoandikwa. Diary, tafuta diary, kadaftari fulani. Kama huwezi kuwa na diary nzuri, andika bajeti ya familia yako kama una familia. Andika bajeti ya kwako wewe binafsi kama ni kijana. Kama una miaka 12 huko hapa, umezidi miaka 12, my friend, usijitengenezee umaskini. Tafuta sehemu utaandika rekodi zako. Nikikupa leo shilingi 10,000, kaandike tarehe ya leo. Mwezi pale juu andika tarehe, pembeni andika amount earned, pesa niliyoipata 10,000. Source of earning, nilifanya nini nikapata 10,000? Nilifanya kitu fulani. Aha. Pembeni amount is spent, spent in wants or needs. Unachora pale, nimetumia hii pesa katika matumizi ya msingi au ya kawaida. Nikisema ya msingi ndio needs, nikisema ya kawaida ndio wants. Unaweka pale. Alafu mwishoni nimetunza shilingi ngapi, amount saved. Nimetunza shilingi ngapi katika pesa 10,000 niliyokuwa nayo. Wazazi wetu wengi wametufundisha katika kila 10 tunza 3. Hakuna kufanikiwa bila kuwa bahili. Wewe kila mtu akija kwako akikuchekea tajiri tajiri, unatoa hela, chwa, umelipa bili. Kula chips hapo, kunywa na soda. Usikabwe, mtumishi wa Bwana. My friend, umaskini ni kitu halisi. Kitakupiga siku moja, hutaamini. Na hapo ulipo huna health insurance, huna bima ya afya, huna bima ya maisha yako, alafu unatoa ofa kwa watu. Wewe una akili kweli? Ifike mahali tu tukatae. Eneo ambalo tunatoa pesa ni kanisani tu. Nayo tunatoa pesa kwa kuwa kama hatutatoa hilo sio kanisa letu. Usitegemee watu wengine wa nje waje watoe pesa hapa. Wewe ndio mwekezaji wa hapa. Huko ofa za mtaani punguza. Niwaambieni ukweli, kuna siku utakapokuwa na pesa nyingi sana, hizo ofa utatoa tu. Na hizo zipo tu. Kuna mtu ambaye ananioshea gari namwambia, hii kwa kuwa umeosha vizuri sana. Nakumbuka asubuhi wanatakiwa ninywe supu, lakini leo nimefunga. Anyway, hela yangu ya supu wacha nimpatie huyu sadaka. Ile namkuwa nimempa. Ila iko kwenye hesabu ya hela ya supu. Mimi sio mtu wa pesa bure. Umefanya kazi gani? Tunaenda sawa ndugu zangu? Toa pesa kama unanunua bidhaa au unauza bidhaa. Basi. Kingine za bure kanisani. Tunapeleka wa Mungu, ndio uwekezaji wetu wa kiroho. Personal finance, naomba nitoke hapo. Kwa hiyo uchumi wa familia, kuna watu wanatumia envelope system kuarrange vitu, unapanga vipaumbele vinavyohitaji pesa katika muda husika. Kama ni mwaka, kama ni mwezi, andika pale. Na uwezi kutofautisha, weka hela zako kwenye bahasha. Bahasha ya chakula hii hapo inatakiwa itumike shilingi 80,000 kwa mwezi. Mkijikuta mmeishia, mko katikati ya mwezi na imeisha 80,000, waambie hivi, ndugu zangu, rudini kwenye bahasha muangalie. Haya, kitu gani kipi kilichopo sasa hivi tutakachokitumia mpaka mwezi utoboke, mpaka tumalize mwezi? Mama, kuna unga na maharage. Haleluya, tutatumia ugali na maharage mpaka tarehe ya mwezi itakapofika. Watoto watakuangalia, mama bahili, mama yetu huyu ni stingy, lakini baada ya muda watajifunza envelope system. Utajiri unatengenezwa.
Na it is a shame, ni aibu sisi kumwamini Mungu na kusema we have greater is he that is in us than he that is in the world and we are poor. Yaani tunasema aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu, alafu sisi ni maskini. Hebu niachieni kabisa hiyo kitu. Chana na mimi kabisa. Uokole wa kishamba wa namna hiyo siutaki. Kataa kabisa. Unakuwa wa mwisho kwenye mitihani alafu unasema mimi sitakuwa mkia. We ni mkia mpaka hapo. Kubali ni mkia. Nimefikaje hapo? Ninatokaje? Ninatoka kwenye kuwa mkia kwa kusoma kwa bidii. Nina double my studying hours. Kama nilikuwa nasoma masaa mawili naenda kusoma manne, kwa sababu this time natakiwa ni move step nyingi. Hey, personal finance nimemaliza. To deal sasa na BMC, Business Model Canvas. Una maono gani? Andika hapo tu swali lako. Nina maono gani? Na yahitaje maono yangu katika mfumo wa kampuni? Nina maono gani? What's my vision? Vision yangu nikiitazama vizuri, naipa jina zuri lipi? Name of your company. Naomba kampuni nyingi zizaliwe leo. Baada ya semina hii, kampuni nyingi zizaliwe leo. Kampuni inazaliwa kutokana na maono ulionayo. Maono ni long term perspective, long term impact you want to achieve. Unataka kutengeneza matokeo ya kiasi gani ya muda mrefu ambayo anaishi hata kama wewe hauishi. Kwa hiyo maono, ninapozungumzia vision, it is something which outlive you. Kinaishi kuliko wewe. Tunaona watu hawa waliotuletea hizi simu zetu za iPhone, huyu bwana alishafariki, lakini bado excellence aliyoileta duniani mpaka leo inakuwa valued na jina lake halitaacha kutajwa. In the lifelong of the business, in as much as hii product duniani bado ipo, jina lake bado lipo. Na ndio maana kuna watu wanaishi hata baada ya kufa, na kuna watu wamekufa huku wanaishi. You don't contribute anything in this world. Wewe ni liability. Yaani huchangii chochote duniani. Wewe ni moja kati ya hasara unazotusababishia hapa. Kuna sehemu foleni inakuwa kubwa, congestion, watu ni wengi sana. Kuna watu hawana contribution, wako pale, pisha njia. Wengine ambao wana kusudi la kumanifest kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwao, wamtambulishe Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo nimesema vision. What's your vision? Alafu kwa hiyo maono yako ni yapi? Unayahitaje katika mfumo wa kampuni? Alafu competitive landscape. Washindani wako, kuna yoyote ambaye anafanya hicho unachokifanya sasa hivi? Au hayo maono ambayo uko nayo? Angalia, nani anafanya maono ulionayo? Nani anafanya maono ulionayo? Problem statement. Ni tatizo gani maono yako yanatatua? Ni tatizo gani maono yako yanatatua? Ni tatizo gani maono yako yanatatua? Kwa sababu tumekubaliana, the higher the problem you are solving and the world is ready to pay for, the higher the return, the higher the reward. Tumesema kwenye reward system, kipindi ambacho hakukuwa na fedha, dunia ilijua namna ya kuwalipa watu wanaofanya vitu vya thamani, ikawalipa kwa madini, ikawalipa commodities. Kipindi ambacho tuna fedha na vitu vingine vya thamani, dunia pia inajua namna ya kuwa recognize watu kwa kuwapa value. Na kati ya value pia pesa imo. Pesa ni form ndogo sana ya value. Niwaambieni ukweli. Kuna kitu kinaitwa credibility. Credibility, nitawapatia huo mfano mwishoni. Mtu ambaye ni highly credible, pesa ni matokeo tu kwake. This is a high credible person. Ana kitu kinacho command value of money. Kina nguvu kuliko thamani ya fedha.
Ndio maana Kristo ametuambia yatazameni yaliyo juu. Anajua yale yaliyo juu yana power kuliko every other thing. Authority of the world. Tunapotaka kudictate thamani, tunatazama kuna vitu vina thamani kuliko pesa. Vitu gani hivyo? Kuna vitu vina thamani kuliko cheti ulichonacho hicho cha shule. Kitu gani hicho? Kule ndo kwenye thamani. Anasema by faith we understand that the world was made so that the things which we see were made by the things we don't see. Vitu tunavyoviona kwa imani tunajua ulimwengu uliumbwa. Misingi ya ulimwengu iliumbwa. Vitu vile tunavyoviona viliumbwa na vitu tusivyoviona. Kuna vitu huvioni, mara nyingi ndio vina thamani na ndio unavyoviskip kila siku. Open your eyes. Okay, so tumejiuliza tatizo gani na resolve problem statement. Pembeni, nani ninayemtatulia hili tatizo? Who is my customer? Mteja wangu ni nani? Hivi mimi natatua matatizo ya watu gani? Wa wapi? Kwa sababu I'm not meant for everyone. Hata Kristo hakuja kwa kila mtu. Anasema nikuja kwa wale walio wangu wakanikataa. Neema kwa wao wanadamu wote, Tito 2:11 imefunuliwa. Naye afundisha kukataa ubaya. Kaja kafungua neema kwa watu wengine. Kwa hiyo know who is your customer, KYC. Mjue mteja wako ni nani, wanaishi wapi, hawa ninaoenda kuwatatulia hili changamoto kwa bidhaa yangu au huduma ninayotaka kuwapelekea, wanaishi wapi? Wakategorize aina na sifa zao wateja wako, inaitwa customer segments. Persona, yani onyesha kabisa hawa ni wateja wanaopita njia hii, wanatokaga kona ile kule, wanakujaga wamechoka, wameshatembea kilomita 10. Hawa nikiwauzia maji nimefanya kitu sahihi. Hawa ni watembea kwa miguu, jina lao watembea kwa miguu. Mara nyingi wala hawahitaji hela, hawaji na hela kubwa, hawaji na hela za chenji. Wanakujaga wale wengine ambao wanatokaga kona ya huku ushuani, wakifika wanapaki sehemu afu wanashusha kioo, hawashuki kwenye gari. Wale ni wahitaji, naita washua. Si, tunaenda sawa? Hey, hela inatakiwa itoke strategically. Unatatua changamoto ya nani? Mjue mteja wako. Yes. Hawa nawaita washua. Chini yake wale wanaokujaga kukopa, maanake ni watu wanaoishi hapa hapa, nawajua. Oh. Ndio maana utasikia umeenda dukani umeambiwa mama hayupo. Yupo. Ila tu wewe ni customer segment ambayo tumechagua kukuepuka. Unless ni mlipaji mzuri. Akienda mlipaji mzuri anakopa, wanamwambia yupo, mpatieni, mpatieni, hana shida, hana shida. Kwa hiyo andika pale wateja wasumbufu, weka pale. Na wapo kwenye kila duka mabeliekazi wanalalamika. Haya, weka pale wasumbufu, na ndio wapo hao. Na hao naomba uwaone katika jicho la malaika, maana ukiweza kudili nao hao vizuri, wewe umeiva. Kwa hiyo hao ni customers wako, wajue vizuri wateja wako. Unakutana na wateja wako wapi? Je, ni ana kwa ana? Hii ni typical elimu ya biashara. Ana kwa ana. Haya, kama ni ana kwa ana, basi unatakiwa kutengeneza physical presence, physical shop, a pop-up shop, physical, yani duka linaloonekana. Wakaja wa ana kwa ana, wanavutiwa na wanachokiona kwa macho, waje. Tengeneza duka lako vizuri kiasi kwamba wateja wanaweza kuja ukafanya wewe biashara, wakakuletea hela, hata kama utawachaji tofauti. Watanzania ni watu wa ajabu sana. Kuna sehemu nimeenda nikakuta, mbona hapa nyama wanauza gharama sana. Nikakumbuka kumbe nilivyofika nilisaidiwa kupaki. Vijana wawili wanisaidia kufanya parking. Unaweza ukatuachia tu ufunguo, tutakusaidia kupaki. Waaminifu na wamevaa sare. Nikagundua kumbe nimelipia wale vijana wamenisaidia parking. Hapa nimelipia AC na wale waimbaji nawaona pale mbele, nimelipia kila kitu. Ndio maana nyama portion moja wanauza 70,000. Oh. Bwana we, portion moja manake kilo 1.5 my friend, inauzwa 70,000. Niliwaangalia wale watu. Nikawaza biashara walioidesign. Watu wanaweza kukulipa chochote kama wanaona kuna thamani wanayoilipia.
Ndio maana hapa hapa Dar kuna shule ya ada ya zaidi ya milioni 65 kwa mwaka. Alafu kuna shule ya bure. Kudadadeki. Sawa? So tofauti iko wapi? Thamani. Iko kwenye thamani. Kwa hiyo wewe jua channels unazokutana na wateja wako. Je, ni wateja wa mtandaoni? Tengeneza page nzuri mtandaoni. Kama ni wateja wa mtandaoni, huhitaji kuwa na physical shop. Maanake gharama ya kulipa rent kwa mwezi huna. Wewe unatengeneza page vizuri. Kila siku unawapostia watu biashara zako kwenye mtandao. Kwa sababu kule ndo duka lako lilipo. Unailinda ile page yako kiasi kwamba una two level authentication, umefanya biashara yako iko mtandaoni. Mtu akikuuliza wewe unapatikana wapi, unamwambia page yangu hii hapo, nimekutumia link. Scan hapa utafika hapa. Alafu before you know, payment upon delivery. Nikideliver ndio unanilipa. Yule kijana wa delivery hataondoka nyumbani kwako mpaka umelipa changu. Hiyo ni business model umechagua wewe, aina ya biashara unayotaka kuifanya. Wale mnaoniambia sina mtaji wa kulipia rent, lakini una smartphone iPhone 15 Pro Max kama yangu, hebu tuanze duka huko. Kwani kunataka shilingi ngapi? Haya. Kwa hiyo hiyo ni channel nyingine. Mwingine anasema mimi najuana na watu wengi maofisini, sitaki kwenda Instagram, sitaki kuwa na duka, nitawafuata mimi mwenyewe kwenye maofisi yao. Jua ratiba. Migahawa maarufu mjini iko wapi? Aina gani ya nguo unataka kuziuza, au vitu vyako unavyotaka kuviuza, au kama ni vyombo unavyotaka kuviuza. Kama ni Jumamosi unajua ratiba za SACCOS na vikoba ziko wapi, basi unakwenda kwenye hizo vikoba, you hijack, unaenda wewe unafanya biashara. Lazima tuanzie mahali fulani. Generation ya watu ambao hakuna wanachouza, hakuna wanachotatua, hakuna huduma wanayotoa, na wanategemea Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Haya, tukitoka hapo tunaenda pembeni. What are your offering? Unataka kuuza kitu gani ambacho hicho wewe ni contributor duniani? Kipackage vizuri. Siseme mimi ni muuza nguo. Sema mimi navalisha watu vizuri. Baada ya kujitambulisha mimi ni muuza nguo, mimi navalisha watu vizuri. Ninavalisha watu nguo, mavazi ya ofisini, na watu wanaonekana vizuri, aina ya wateja. Kuna namna ukijiweka biashara nayo inakulipa. Basi ndio ujiweke hivyo. Hapo panaitwa what are your offerings? Wewe unauza kitu gani? Kwa mteja gani? Kule tumeshasema tuna aina ya wateja. Unajua kabisa kwamba betri ya gari kwenye duka langu sitakopesha kwa sababu ina faida kubwa. Vile vitu vidogo vidogo vile ambavyo vikitoka vinaweza vikarudi haraka, vile nitakopesha. Kwa hiyo pesa yake nimetumia kubwa, na pia hii ina faida kubwa, sitakopesha, nitataka ilipwe cash. Unaweka uchaguzi pale. Kwa hiyo wateja washua, sikopeshi vitu vyao. Na vitu vya washua, mwanangu upande wa huku usiuze, nitauza mimi mwenyewe nikiwepo. Kwa sababu unajua akikosea kitu kimoja pale duka limepata hasara. Huku kwenye dagaa, akipima dagaa vibaya, sawa, tutakompensate kwa sababu huku kuna vitu vingine vinatoka. Akili kwenye kichwa. So unaona pale ninataka kuuza kitu gani, huduma gani. Sasa huwezi kuwa mfanyabiashara au mtoa huduma unatoa huduma moja tu. Lazima uipackage vizuri kiasi kwamba huduma yako itembee kwenye value chain ambayo usipoteze pesa zako. Kama una uwezo wa kuuza kofia, basi ujue unaweza ukauza socks. Watu ni wale wale. Lakini pia ujue unaweza ukauza handkerchief. Kuna mtu hapa amewahi kuja kanisani hapa akauza handkerchief, mama mchungaji ukamfukuza. Lakini mara nyingi tunakaa hapa tunapata joto na umeme unakatikaga. Kuna mtu alikuja akaleta maji hapa tukamfukuza? Hapana. Kwa hiyo wewe jua unamuuzia nani kitu gani, wapi. Alafu kabla hujafanya maamuzi ya mwisho ya kuzindua wazo lako la biashara, unaweza ukajiuliza, nimebakisha dakika 5.
Mteja wangu akipata nafasi ya kunielezea kwa dakika 2, je, ameona ubora kwangu? Anataka kurudi kwangu kesho? Nini kitamrudisha mteja wangu tena kesho? Andika hilo swali. Nini kitamrudisha mteja wangu tena kesho? Na ndio utagundua haikuwa ile product, ni jinsi ulivyoiuza, utu uliomuonyesha, kujali ulikomuonyesha, tabasamu ulilomuonyesha wakati unauza. Utagundua majibu mazuri uliyompa wakati anauliza, na kabla hajauliza ulishampa details za features, na ulimpatia pia, baada ya kuuza tu product, unasema hasara au changamoto atakazokutana nazo asipokuwa na product ya aina hiyo au huduma ya aina hiyo. Mimi ili niuze elimu ya fedha, huwa nazungumzia tatizo la ujinga tulionalo kwenye fedha, alafu naondoka. Wewe utanipigia simu nitoe elimu ya fedha na utanilipa. Nitaufafanua ujinga uliopo. Hey, to a point ukiniita 5 million. Yes. Na hivi niko certified na Benki Kuu, kwa hiyo I do better. Na ndio kazi yangu niliyopewa na Benki ya Taifa ya Biashara, NBC. Unaona? Kwa hiyo utabaki mwenyewe alafu unasema okay. Au vinginevyo naomba account za benki, naomba mauzo, nitakuja na timu ya mauzo, nitakubebea branch zote ninazozijua, ziko kama 15 hapa mjini. Nitazileta. Kwa nini? Kwa sababu ninauza kutoka kwenye changamoto. Namsaidia mtu kutoka kwenye changamoto yake. Mwisho, partners wangu ni akina nani? Ili nifanye hii biashara iende mbali zaidi, ninahitaji watu gani kuwa na mimi katika biashara? Who are the partners? Sio tu katika umiliki. Partners, watu wanaoathiri biashara yangu katika kuikuza au kuiangusha. Ninahitaji taasisi za aina gani? Ninahitaji certification za aina gani? Ninahitaji kusajiliwa na nani? Nijulikane na nani? Nishirikiane na nani? Nitapata mtaji kwa nani? Na ndio maana tunakukaribisha kwenye mabenki. Hatufanyi dhambi, tunakukopesha. Hata serikali inakopa. Na tusipokopa, au sisi wafanyabiashara tusipokopa, hatusogei kukuza biashara zetu. Kukopa ni kutumia pesa ya mtu mwingine kutengeneza pesa yako. Na ndio maana ukisikia pia serikali imekopa, usikimbilie kuwaza vibaya. Unawaza vibaya nini bana? Tunatumia pesa ya mtu mwingine kurani miradi ambayo itatengeneza maendeleo, alafu inalipa zile, na tunabaki na miradi yetu ambayo inatengeneza maendeleo tena kwa muda mrefu. Kwa hiyo wajue partners wako, wajue wadau wako wa biashara yako. Hakikisha unawajua vizuri ni akina nani, unaweza ukawalist. Chini yake, who are your enablers? Wawezeshaji wako ni akina nani? Tofauti kati ya partner na enabler. Enabler, kama ni pesa unapewaga ya mtaji na mmeo, muandike pale, huyu ndio enabler wangu, utajua namna ya kumwombea. Kama ni side job ambayo uko nayo, utajua namna ya kuithamini kwa sababu ume note down, umeiandika pale. Kwa hiyo nani mwezeshaji wangu wa biashara hii? Na ndio pale utaweka mchungaji, kwa sababu anakujaga kuiombea. Akipita miezi miwili hajaja kuiombea, sipeleki financials zangu mpaka mchungaji amekuja kuziombea. Kwa sababu pia anatoa na fungu la 10 kanisani. Kama mnaamini kwenye fungu la 10 labda. Kama muamini sawa tu. Msiingie sawa. Chini ya hapo tunajiuliza, nini kinanipa hela katika bidhaa ninazoziuza? Bidhaa ipi inanipa hela zaidi? Jiulize hilo swali. Bidhaa ipi katika hizi ninazoziuza inanipaga hela zaidi? Ili hata ukikosa muda, umeambiwa leo mazoezi ya kwaya yamewekwa saa 10, baada ya saa 12 jioni, ujue nikifanya biashara ya hizi ngapi tatu mapema nikaziuza, basi nimepata hela ambayo nitakiwa niikusanye siku hiyo. Nini nikikiuza kitanipa faida kubwa katika hizi bidhaa ninazoziuza? Kingine, nini ni cha gharama kubwa sana? Zijue gharama zako, cost estimation, cost structure. Weka pale gharama zangu ni shilingi ngapi, na nini katika biashara yangu au huduma yangu, katika taaluma yangu, katika talanta yangu, katika gift au kipaji changu ninachokifanya, kitu gani ndio cha gharama kubwa sana? Hicho ndio kinatakiwa kilipiwe pesa kwanza, kwa sababu ndio cha gharama, kimechukua gharama kubwa wakati wa kuki inquire, wakati wa kukitafuta. Mwisho, ninatengeneza impact kiasi gani? Ninatengeneza matokeo ya kiasi gani? Ninatengeneza matokeo. Kwa mfano, United Nations ina goals. Tuna malengo ya Umoja wa Dunia, niseme United Nations. Sijui vizuri kwa Kiswahili how do I put it, naiwekaje? Lakini kuna malengo ya kidunia ambayo dunia inataka kuachieve. Utasema, aha, ninatoa ajira. Unagundua kumbe hayo ndio malengo ambayo hata kanisa linataka. Toa ajira, solve tatizo la ajira. Wewe una akili nzuri, unakamtaji hela zinapita pita kwako. Tunza vizuri, bana vizuri hela, fungua biashara, ajiri mtu, weka pale, umemsaidia yeye na watoto wake. Lakini pia na wewe unakuwa umeanza kupata kipato, decent living. Kwa unakuwa unasema nimetoa ajira, lakini nimesababisha maisha mazuri kwa watu wengine na kwangu mimi na familia yangu. Lakini pia nimetoa huduma kwa jamii inayonizunguka. I'm a contributor. Mimi ni mmoja kati ya wachangiaji duniani waliochangia kuifanya dunia kuwa sehemu pia bora ambayo Mungu aliumba kwa wanadamu kuishi. Na mwisho sana, nimetumika katika eneo nililotakiwa. Kwa sababu Biblia imetuambia sisi ni co-workers with God. Sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo au Mungu wetu. Sisi ni watenda kazi pamoja na yeye. Kwa kuyasema hayo, tumezungumzia masuala ya shule, tumezungumzia misingi ya mafanikio ya kifedha, lakini pia ubora wa maisha yetu. Tumezungumzia uchumi wa familia, envelope system, tumezungumzia masuala ya ABC rule, kuweka mfumo, mpangilio wako wa gharama zako, mpangilio wako wa vipato vyako, nini kinakupa kipato, kuanzia kile kinachokupa kipato cha juu mpaka kinachokupa kipato cha chini. Hatupotezi mali bila daftari, huisha bila habari. Kabla hatujaja kusema Mungu nisaidie unibariki, tujue tunaomba akubariki shilingi ngapi na kwa nini, itatengeneza impact kiasi gani. Hizo details zikijibiwa, wewe sio empty Christian, una details. Una details. Na shetani amewapiga watu wengi kwenye eneo la details, nitty-gritties of things. So tunaomba unquantifiable general prayer. Yaani tunaombaga Mungu nipatie gari, Mungu nipe gari, matumizi nitajua mwenyewe, ila wewe nipe. My friend, tuna vitu vya kufanya. Kwa sababu kama unaomba gari kama necessity, ninatokea kwenye necessity point of view kwamba ninapeleka watoto wangu shule, nikitoka ninaifanyia kazi, na Jumapili ninachukulia watumishi wawili pale na nafanya hivi na hivi, lakini inaongeza pia ubora wangu. Nikisema Mungu wewe umenibariki, pia kunakuwa kuna zile dalili za mapema ambazo haziwasumbui watu. Lakini Mungu, ninahitaji gari kwa sababu ndio niko katika level hiyo. Huku kanisani bana, miujiza ya gari inaonekana kama ni miujiza mikubwa sana. Naomba niwaambie, it's babies. Ni vitu vidogo sana. Wala isitusumbue. Muujiza wa kupata yeye shule wala usikusumbue. Cha kufanya ni kuwa na right mindset, kuwa na thinking nzuri, mawazo chanya na sahihi kuhusiana na jambo tunaloliombea.